Yupi Kwangu ni Mama, ikiwa ni sehemu ya 14. Mwandaji ni Joyce Agrey, nami msimuliaji wako ni KBD Msafi TZ. Usisahau kusubscribe. Ishi na sisi. Neema alimchukua yule swala na kumchinja, kisha alimchanachana upesi, na yule chui na simba walikimbia. Walikimbia sana na kuondoka zake taratibu. Neema aliondoka na nyama yake, akamkuta bibi kalala chini akiwa anaugulia maumivu ya kitu fulani. Neema kauliza, mbona uko hivyo bibi? Bibi akamwambia, andaa nyama mtoto ale, tupumzike, tuwahi kuondoka kesho. Neema aliwasha moto kwa kutumia vijiti vya kupekecha, kisha akachoma nyama, wakala wakalala. Asubuhi wakaendelea na safari, wakafika katika kijiji kwao alipokuwa amezaliwa. Neema alitazama yale majengo kwa umakini sana, kisha walisikia baragumu likipigwa kuashiria ibada kuanza. Kiongozi akaongoza wanakijiji mpaka yalipo makaburi ya Neema na Amani. Kiongozi akaanza kusema, ni miaka 20 sasa kutokea walivyotuondokea hawa ndugu zetu, lakini pia ni siku ambayo mtoto wa ajabu alizaliwa na hajulikani kama yuko hai au amekufa kwa kitendo cha mama yake kumtupa mtoni. Basi pia kuna wageni, niwakaribishe. Ndipo yule bibi mkongwe ambaye alikuwa ndio bibi mkunga na Neema pia na kijana Nuru walipotembea na kusogea mbele, alipo mzee mmoja mkongwe sana alimtazama sana Neema, pia na wanakijiji walimtazama sana, wakavutiwa na uzuri wake, maana alikuwa ni msichana mrembo sana. Vijana wa kiume walikuwa wakiweweseka tu kwa uzuri wake. Ndipo yule mzee alipomfuata na kumpa mkono Neema. Neema alipoushika ule mkono, ghafla alianguka chini na kupoteza fahamu. Lau aliogopa kwa kuwa alitangulia kufika, akapanda kumwokota. Mzee akamuuliza, je, ni binti yako? Akasema, ndiyo, ni mtoto wangu wa pekee, sijui kakumbwa na nini. Mara giza likatanda ghafla, kila mtu asimwone mwenzake. Mwanga mkali ukatokea katika makaburi na sura za Amani pamoja na Neema zikatokea. Watu wakashangaa na kuanza kuulizana, ni nini hiki? Wazee nao walibaki wakiulizana. Yule bibi mkunga akamfunika Neema na shuka zito, kwa kuwa alianza kutoa mwanga kwenye paji la uso wake. Baada ya muda mwanga ukarudi na Neema akaamka. Alimtazama yule mzee kwa hasira, lakini bibi alimzuia asifanye lolote lile. Wakiwa katika hali ya mshangao, ibada ikaendelea na kumalizika, lakini hali ya bibi ilikuwa mbaya sana, asiweze hata kutembea vizuri. Stori hii itaendelea kwa sehemu ya 15. Mimi ni wako KBD Msafi, msimuliaji wako. Mwanaji ni Joyce Agrey. Usisahau kusubscribe na kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram kwa jina la KBD Msafi TZ.